Kwa hiyo tukiweza kuanza kubadilisha utamaduni na mtindo wa ulaji kwa kila anayefikiri kwamba angependa kuepukana na magonjwa haya, itamsaidia. Lakini tusipozingatia mazoezi na haya ambayo nimeyasema, na hasa matumizi ya tumbaku, pombe, vyakula vya mafuta, chumvi zilizopitiliza, mafuta yaliyopitiliza katika vyakula, sukari zilizopitiliza, kwa kweli huko tunakokwenda magonjwa haya yasiyoambukiza yameendelea kupamba moto, ikiwemo saratani. Na saratani ni ugonjwa wenye gharama kubwa kwenye tiba, lakini na magonjwa mengine yanayoambatana na saratani, kisukari. Kisukari nacho kinasumbua sana, lakini sio kisukari tu, kuna magonjwa ya figo nayo yameendelea kuongezeka na gharama zake.
Sisi hospitali ya Bugando tumeanza kulitekeleza, na hii tayari uongozi wa hospitali umetenga siku mbili kila wiki, yaani siku ya Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 1 na dakika 20 kwa ajili ya mazoezi ya viungo kabla ya kuanza kazi. Tuliamua kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia gharama za matibabu ya watoto wenye saratani, na hii ni baada ya uwekezaji mkubwa wa serikali katika hospitali yetu, haswa katika eneo la matibabu ya saratani, na kupelekea hospitali yetu kuwa na kituo cha matibabu ya saratani kwa kanda ya Ziwa. Baada ya maboresho hayo, tumeendelea kushuhudia ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani wakiwemo watoto wadogo.
Tufanye mazoezi, michezo ni ajira. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Kama sisi tumetoka mbali huko Arusha, tumekuja, ukipata hiyo pesa kidogo inakusaidia.
Naomba tu wazidi kuongeza mashindano mengi tuweze kupata ajira na